Rais Uhuru Kenyatta ameitikia wito wa viongozi wa kidini kufanya mazungumzo na viongozi wa upinzani NASA kwa lengo la kutatua tofauti za kisiasa nchini. Hata hivyo, kiongozi wa upinzani NASA Raila Odinga amesema hatakubaliana na mazungumzo hadi pale haki ya Wakenya itakapozingatiwa kwa kuchagua viongozi wao. Jeff Khaemba na taarifa kamili.
Ilikuwa nafasi nadra kwa viongozi hawa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga kukutana baada ya marudio ya uchaguzi wa urais. Rais Kenyatta, Raila Odinga na Jaji Mkuu David Maraga walikuwa wageni katika kanisa kuu la Kianglikana jijini Nairobi. Mojawapo ya ujumbe uliosubiriwa kwa hamu na gamu kwa viongozi hao wawili ni upatanisho, ujumbe ambao viongozi wa kidini wamekuwa wakipigia debe kila kukicha. Kulingana na Rais Kenyatta ni kuwa yeye yuko tayari kufanya mazungumzo na upinzani NASA.
Let me also say that I think we heard your message of reconciliation, and I hope that every single person in this room has also heard that.
Hata hivyo, kinara wa NASA Raila Odinga amepinga kauli ya Rais Kenyatta kwa kusema kuwa hayuko tayari kwa kufanya mazungumzo hadi pale haki itakapotendeka kwa wapiga kura.
They are talking about reconciliation. That I've mentioned to them that reconciliation must be based on justice. And I've actually quoted Archbishop Desmond Tutu, who led the TJRC in South Africa. He came up with a very famous quote that without justice, there can be no reconciliation. Without reconciliation, there can be no peace. Without peace, there can be no development.
Hafla hiyo ya kipekee ya kuadhimisha miaka 100 kwa kanisa kuu la Kianglikana ACK iliongozwa na Askofu Mkuu wa Canterbury Justin Welby.
When as human beings we cannot keep the rules, our temptation is to ignore them or make them easier. But God does not make the rules easier. He makes the people new. You and I are new people if Jesus is our Savior.
That justice must be done, must be the foundation of any kind of reconciliation in this country. So we must address the issue of justice first. Kenyans must get justice. In other words, if you're talking about electoral justice, the votes must count.
You without the Cardinal getting you into trouble. So, Your Excellency, with thanks and appreciation. Thank you very much.
Naibu wa Rais William Ruto kwa upande wake alipoungana na Wakristo eneo la Eldoret aliwataka Wakenya kusahau masuala ya kisiasa na kutafuta njia mbadala ya kuendeleza uchumi wa taifa.
Now that the elections are behind us, it is our collective duty as the people of Kenya, as leaders in this country, to now focus on unifying our country and transforming our nation so that we can create hope in our children.
How come they're able to show you what happened in October 26th, and they're not able to show you what happened on August 8th? You see, something serious wrong about us here. In our view, justice will only be done if it can be shown how people voted on the 8th of August.
Rais Kenyatta anasema kuwa ataendelea kufanya kazi na makanisa nchini Kenya kwa lengo la kudumisha amani, umoja na upendo.
Through all the trials and tribulations that our countries has had, the Anglican Church was there. In the critical days of the Second Liberation, the Anglican Church was there. All the way to present time, and the great contribution that this church has also made.
Taifa la Kenya linazidi kukumbwa na changamoto za kisiasa huku upinzani NASA ukishikilia kuwa hautautambua ushindi wa Rais Kenyatta kwa madai ya wizi wa kura. Kwa sasa Raila Odinga amewashurutisha wafuasi wake kususia baadhi ya bidhaa kwa maduka ikiwemo bidhaa za kampuni ya Safaricom, maziwa ya Brookside na bidhaa za kampuni ya Bidco.
Mazungumzo ya kuwaleta pamoja viongozi Raila Odinga pamoja na Rais Uhuru Kenyatta ni mojawapo ya masuala yanayopigiwa debe kila mara, hasa kutoka kwa viongozi wa kidini. Hata hivyo, kulingana na upinzani NASA ni kwamba hakutakuwa na mazungumzo iwapo haki na usawa haitatendeka nchini Kenya. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.